Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Karima Story, mama nisipitwe.
Mama wa story mjini, ye ndo mdaku. Yaani huyo hajawahi kupitwa na kitu chochote.
Kwamba mama nisipitwe, wanamuita mama nisipitwe. Eh?
Labda tu siku na hivi kakaga anapataga hata madharura dharura hata ya kuugua kweli.
Nani Karima Story? Hata kama noma yuko kitandani lakini
Yuko anaendelea na kazi. Aona kadogo kake shaka train na kenyewe kwamba fanya hiki na hiki. Diamond kafanya kitu kapost kitu chochote. Diamond kafanya hivi, andika hivi. Uko anaumwa au anamwandika kwenye karatasi, andika hivi. Yaani mimi sina hata nguvu ya kushika simu, andika hivi. Zari vipi? Zari naona kaposti yupo na Zari kaposti, andika hivi, anaweza kapona pale pale. Andika hivi.
Leta niandike mwenyewe.
Au leta. Hiyo picha kwanza. Leta. Anapona kabisa, kali wa moto. Yuko vizuri sana lakini anachangamsha Insta, watu wanaburudika, wanapita kwenye page ya Karima Story.
Yeah, watu wanafurahi. Sasa sema kwamba hapa duniani bwana tumepita.
Yeah, maisha mafupi sana, maisha mafupi sana. Kwa hiyo inabidi moment ulionao na kidogo una enjoy, unafurahia nini utani hapa na pale. Kwa hiyo unapita kwenye page ya Kali unakuta kuna vitu kama hivi vya vinafurahisha, siku inaenda.
Unasogezea. E bwana, ameweza pia kugusia swala zima la Harmonize kuweza kuchora tattoo pamoja na Kajala wake bwana.
Okay, mahaba ya moto.
Mahaba ya moto.
Mahaba 4G, yani yana speed ya hatari sana. 4G.
Eh?
Kwa sababu yani si ile haijaingia duniani.
Sio 6G.
Labda 5G ndio kidogo nasikia sijui inakuja kwa kasi.
Eh?
Lakini Harmonize yuko vizuri. Hataki nanili ile kwenda polepole, yani kuonyesha kwamba kama mtu kweli kampenda, kama kunaweza kufanya kitu fulani kwa muda huu basi nifanye ili baadaye nisiendelee nikaje ni bora ningefanyaga hivi, huenda tungekuwa au tusingeachana. Bora nikifika sasa hivi najitahidi kufanya kila kitu kwa wakati.
Yeah.
Mimi naamini singekuwa hata hii changamoto ambayo wameipata hapo katikati ya Paula, huenda tungekuwa tunaongea mambo mengine. Wala huenda tungetoka baada ya Zanzibar ungefanya kitu kingine kikubwa zaidi. Umeona? Kwa hiyo tungeona mambo mengi, mengi zaidi. Kwa hiyo acha tuone muda, swala la muda wanasema watu.
Yeah.
Huenda sasa hivi tumeanza kuona mambo ya H na K, tukaja kesho tutaona mambo mengine zaidi. Unashangaa hata leo wanavishana hata mapete.
Wanavishana pete.
Kwamba si ni nini hata ya yupo anajitambulisha kwamba nini mang'ombe, tukacheki tu pale anapeleka ng'ombe hata makondoo.
Kesho Harmonize yuko kwa Mzee Masanja Mwanza. Wasukuma kule.
Kule si nitakuwa ng'ombe, wazee wakwambia tunataka ng'ombe wa miguu. Na mkia wake na mapembe. Ng'ombe tunataka ng'ombe 36. Sasa Harmonize asema fresh. Kwa hiyo ni swala tu ya kwenda kununua mang'ombe nini. Harmonize alivyo nataka kwanza aonekane zile ng'ombe azifukuze yeye mwenyewe. Anazipeleka kule kwa Mzee Masanja.
Okay.
Kwa ni swala la muda.
Ya Karima Story akaja akasema amkeni, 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 amkeni. Kajala na Harmonize wamechorana na tattoo. Anasema naomba tu wasije kuachana.
Hilo ndo watu la kuombea.
Mimi nachoomba.
Wasije kuachana.
Alafu akacheka kweli kweli.
Kwa sababu unajua ukishaachana ni pabaya hapo, wataanza kuombea vipi ile tattoo utafanyeje? Yaani itakuwa vile kama fimbo hiyo tattoo yako.
Sema mastaa ni kuamini mimi na kwake ni kazi.
Da, kweli.
Huh?
Kwamba watadumu. Lakini mimi naombea wadumu. Alafu unajua huenda Harmonize kama kweli hakuna kitu kingine ambacho kisababisha akaachana na Sara, kama Sara bali aachana na kwa sababu ya yule mtoto na Zuu. Sijajua kama yani kama Harmonize akuachana na Sara kwa sababu ya Kajala. Basi Kajala amemsababisha Sara toke kwa Harmonize.
Harmonize. Sara,
Maana yake anampenda sana Kajala. Huenda anaweza akadumu naye. Yaani Harmonize akawa anampenda sana Kajala.
Okay.
Kuliko hata Sara, ndio maana aliamua kuachana naye ili aweze kumpata mtoto.
Huyu anasema kwamba sasa hiyo K ndo Kajala au Konde Gang.
Watu hawaelewi.
Hapa anasema kwamba baada ya Karima Story akaja akasema natoa baada ya miezi 6 K itakuwa Konde Gang.
Kwa maana yake naye amewageuka tena.
Amini mastaa.
Yaani hawaamini siku zote mastaa wa kuamini kwa asilimia zote kwamba hawa watadumu.
Sasa kwamba jamani, wangapi wanaona aibu kama mimi tujuane? Kwa sababu kwamba da mwenzie hata wakiachana atasema K for Konde Gang. Sasa hiyo H ni nini? Huyu sasa kwamba sasa mbona kaandika H badala ya P? Kwani bwana wake si anaitwa Panya siku hizi?
Jamani, jamani, watu wana mambo tena.
Eti Harmonize anaitwa Panya siku hizi. Kwa sababu kwamba huyu mwamba ni mlimbukeni balaa wa Makonde bwana. Kwa sababu kwamba mara pap Paula na Rayvanny nao wanachora matatu. Hapo sasa hapo si ndio mama anaweza kamuua Paula.
Inakuwaje sasa? Mama anachanganyikiwa. Mama anavurugika.
Sasa huyu mtoto huyu inakuwaje huyu? Mwingine anasema kwamba wenzenu Kwamba wenzenu sasa kwamba mjini kumeiva jamani, wi mapenzi yametaradadi, sijui siku akiachana itakuwaje. Sipati picha, visura vitabaki vidogo kama vya vitamini B.
Kwa maana yake wataishiwa pozi. Of course, yani unajua hapa ni kuombea tu wasiachane kwa sababu na wala mimi sitaki waachane kabisa kwa sababu sio vizuri kwanza. Mtu umempenda mwenyewe, ila japo inatokea changamoto mnafikia tu wala HARMONIZE kwa kweli mimi siwezi. Kwa tabia hizi hapana, mimi inabidi tu tuachane. Inafikia hiyo hatua.
Huyu mwingine anasema kwamba huyu mama anaacha kufuatilia, kwamba huyu mama anaacha kutulia chini kumfunda mwanae, anafanya kazi ya kuhangaika na kuchora maherufi ya kipanya chake. Kwa sababu kwamba HC ana kwamba HC anaweza akawa hata Happy Helen au jina la mama yake, labda angeandika hata R.
Ara ndo nani?
Sijui.
Rajabu.
Rajabu.
Okay. Ni jina la HARMONIZE. Kwa maana yake hapo hizo H anaweza kubadilisha akaandika akabadilisha akasema hata ni Harima.
Helen. Helen.
Okay.
Helen jina la mama yake labda. Kumbe mama yake anaitwa Helen. So yeah, kumbe wote wako mle, kwa kila mmoja ana timing zake.
Kwa maana yake Yeah.
Yaani kwamba usizanie mimi umenikomoa. Unaona? Usizanie mimi umenikomoa. Mimi K nikichora naandika Konde Gang.
Konde Gang.
Akiandika Konde Gang huyu anakuja kuandika Helen. Au hapa mwingine akaja akasema kwamba kumbe wapo serious hivi.
Wameshaamua mahaba mazito. Utafanyeje sasa? Watu mambo ya HK nini? HK HQ utakuja uchore na mtu mwingine atakuja achore hata HARMONIZE anaweza kama akachora hata sura nzima.
Yaani sasa hivi bwana Mondi atoi nyimbo kwamba yani sasa hivi Mondi atoi nyimbo haitosikika kabisa. Kwa sababu kwamba kapo mbaya bibi na mtoto wake.
Jamani, mbona watu hivyo lakini?
Roho mbaya.
Watu wana roho mbaya watu eti mara nani mama anasema kwamba mtu na shangazi yake jamani. Muacheni basi jamani, watu wanapendana.
Ya, mwingine akaja akasema kwamba lakini ndoa wasahau. Naona bibie kavaa msalaba na bwana Rajabu. Sijui ana maana gani? Kwa sababu kwamba anapoteza muda mwenzie Chibu anapanga show na kutoa nyimbo. Hapo sijajua anachoingiza. Kweli Panya Road siku ngapi kwamba hapo sijui anachoingiza kwamba hapo sijui anachoingiza kweli Panya Road siku ngapi hizi, baada ya kudili na wasanii wake ambao akawajaza huko hata hawaiti kimziki, promo hawapati, amewatambulisha kwa mbwembwe alafu na kuwapa magari kimya kimya. Anasema kwamba anataka kumwiga Chibu wakati hawezi, atabaki na kiki hizo hizo, sio mziki. Anasema kwamba mziki ushamshinda, wasanii kibao shu na hawana lolote.
Kwamba na wasanii of course wale wakina nani watatoka wakina Chidi lini Kili lini
Lini wasaini kwa mbwembwe kwa hapa na magari, anataka kumwiga Chibu lakini hatuwezi. Jamani. Bwana, kwa comment yako hapo chini na sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.